Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaingia darasa la sita, darusu sadisu, sehemu ya kwanza. Tutasoma matumizi ya neno hadhihi, kwa maana ni ismu ishara ambalo linaonyesha vitu vya karibu, ila kwa upande wa kike. Hadhihi inatumika kwa upande wa kike. Kule mwanzoni tulisema hadha kwa upande wa kiume, ila sasa ni hadhihi. Naam, ukianza na hii sentensi ya kwanza, hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamid. Maana hadha mwanaume, ndio maana akasema ibnu, sawa. Hadha ibnu Hamid. Wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni mtoto wa Yasir, lakini hapa ni mtoto wa kike, kwa maana ikatumika hadhihi na bintun. Bintun ni binti. Kwa hiyo wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni mtoto wa Yasir. Lakini ukishaambiwa hivyo, kwa maana ushaelewa kama ni mtoto wa Yasir, lakini anamkusudia mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa mpewa mfano utambue namna ya kutofautisha mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Hadha ibnu Hamidin wa hadhihi bintu Yasir. Na ukija sentensi ya pili, ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa Hamid amekaa, kwa maana ndio huyu mwanaume huyu, mtoto wa Hamid amekaa. Wa bintu Yasirin waqifatun, na mtoto wa Yasir amesimama, ambaye ndiye huyu mtoto wa Yasir ni binti, ndiye ambaye amesimama. Ndio maana tukaweka tau taanith hapo waqifatun, kuashiria kwamba ni mwanamke. Kija hapo kuna swali, man hadhihi, ni nani huyu? Lakini anaulizia juu ya mwanamke. Man hadhihi, ndio huyu, nani huyu? Hadhihi ukhtul muhandis, huyu ni dada yake na mhandisi, dada yake mhandisi. Ahiya aidan muhandisatun, je, naye huyu pia ni mhandisi? Sawa. Hapa almuhandisu kwa maana ni mwanaume, mhandisi wa kiume, lakini muhandisatun, mhandisi wa kike, ambaye ndo anauliza juu ya huyu mwanamke, je, huyu naye pia ni mhandisi wa kike? Kajibu la, hapana. Hiya tabibatun, huyu ni daktari. Kwa hiyo kuna maneno, kuna majina ambayo yanawekwa tau taanith kuashiria kwamba mwanamke, lakini kuna mengine hayaweki tau taanith ila asili yake ni ya mwanamke. Huko mbele pia tutaona kuna mengine hayana tau taanith. Mfano tu wa majina, mfano wa jina la kike ambalo halina tau taanith, mfano ni Zainab. Hakuna jina la kike ambalo utaita Zainabatu, hapana, au Zainabu tu, hapana, ni Zainabu, ila halina tau taanith, ila ni jina la mwanamke. Na pia ni Maryam, ni jina la mwanamke ila halina tau taanith. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya majina pia kuna tau taanith na mengine hana tau taanith, ila asili yake ni mwanamke. Na mifano ya tau taanith majina ya wanawake ni Fatimatu, sawa. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya majina kwa mbele pia tutaona hayana tau taanith ila asili yake ni mwanamke. Naam, tukija hapa sayaratu man hadhihi, sayaratu man hadhihi, gari la nani hili? Kwa nini hapa ametumia hadhihi? Kwa sababu neno sayaratu kuna tau taanith hapa, sayaratu. Kwa hiyo man hadhihi, kwa hiyo ni kitu ambacho kimepewa tau taanith kama sifa ya mwanamke, ni kitu sawa, haina jinsia lakini kimepewa sifa ya mwanamke. Kwa hiyo tutasema man hadhihi. Hadhihi sayaratul mudir, hadhihi sayaratul mudir, kwa maana hii hadhihi sayaratul mudir, hili ni gari la Mudir, la manager. Ma hadhihi, ni nini hiki? Ma hadhihi, nini hii? Kuuliza. Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Liman hadhihi, ni ya nani hii? Kama anauliza kuhusu hii baskeli, ni ya nani hii? Hadhihi li Khalidin, hiyo kwa maana hii baskeli ni ya Khalid. Hadhihi li Khalidin, hapa jina ni Khalidin, ila kuna harfu jarwi ambayo ni li, li ambayo inaonyesha umiliki, kwa maana akasema hadhihi li Khalidin, kwa maana hiyo li Khalidin inasimama kwa Kiswahili nia. Kwa hiyo hii nia Khalid inaonyesha kwamba umiliki wa hicho kitu ni cha mtu fulani, ndio hiyo li. Tukiendelea hapa, adarwajatu Anasin hadhihi, je, baskeli ya Anas ndiyo hii? La, hapana. Hadhihi darwajatu Ammar, hii ni baskeli ya Ammar. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wa darwajatu Anasin qadimatun, na baskeli ya Anas ni ya zamani. Hadhihi saatu Aliyin, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, nayo ni nzuri sana. Hiya jamilatun jidda, nayo ni nzuri sana. Hadhihi mil'aqatun wa hadhihi qidrun. Mil'aqatun ni kijiko, qidrun sufuria au mwingine tukasema chungu. Kwa hiyo hadhihi mil'aqatun, hiki ni kijiko, wa hadhihi qidrun, na hili ni sufuria. Almil'aqatu fil qidri, kwa maana kijiko kipo ndani ya sufuria, ndio hapa kimedumbukizwa kwenye sufuria hapa ndani. Hadhihi baqaratul fallah, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadha anfun wa hadha famun. Sasa hapa kuna viungo ambavyo asili yake ni wanamke, ndio maana huko mbele tutaona kwamba kuna baadhi ya viungo tutasema hadhihi, lakini havina ta utaanith. Lakini kwa viungo hivi anfun na famun tunatumia hadha, kwa maana wanaume. No. Hadha anfun wa hadha famun, hii ni pua na huu ni mdomo. Hadhihi udhunun wa hadhihi ainun. Hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Kwa hapa tumetumia hadhihi hadhihi kwa viungo vya sikio na jicho. Sawa. Pia vile vile wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun, huu ni mkono na huu ni mguu. Sawa. Kwa kuna baadhi ya viungo tutumia hadha, baadhi ya viungo tutumia hadhihi, na wala hivi vya hadhihi havina ta utanith, ila asili yake ndio hivyo, tutumia hadhihi. Ila pia maneno hadha na hadhihi ina matumizi mengi sana. Mfano hadha, hadha katika moja ya matumizi yake ambayo inafahamika sana inatumika katika kuashiria mwanaume. Ila hiyo hiyo pia hadha inatumika kuashiria kitu ambacho hakina jinsia, inatumika kuashiria kitu ambacho hakina jinsia. Sawa. Pia hadha inatumika kwa kitu ambacho hakijulikani jinsia yake, lakini inawezekana hicho kitu kinajulikana jinsia yake, ila kwa kuwa kimefichwa, wewe hukioni, basi utatumia hadha kwa sababu hujui jinsia yake kwa muda huo. Mfano mtu anagonga mlango. Sawa, mtu anagonga mlango, anagonga mlango, yupo nje, humjui. Kwa hiyo pale utatumia hadha. Sawa, kwa sababu hujui jinsia yake ni nani kwa muda huo, kwa sababu yupo nje. Na pia kitu ambacho hakina jinsia kabisa, yani jinsia yake haifahamiki, hata kama unakiona jinsia yake haifahamiki, unatumia hadha. Ila kuna mengine inatumiwa hadhi. Kwa hiyo ni darasa pana hapo, ila kwa hapa kwa sababu Hii ni elimu ya awali, tutumie katika vitu hivi ambavyo tunazoeshwa hapa. Tunaona kuna baadhi ya maneno tukitumia katika darasa mpya mwishoni yanawekwa kalimatul jadida, maneno mapya, ili mwanafunzi aweze kuyakariri hayo maneno na aweze kwenda nayo na kuyatumia. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.